Mtu kashanimaliza.
Nimechukua room, ni sehemu moja nzuri sana. So tuondoke na vinywaji tukapumzike. Tukapumzike chumbani, okay?
Hapana.
Why?
Yaani nikwambie kitu. Hii sehemu kwangu sio salama sana. Kuna ndugu yangu, hii sehemu ndio sehemu yake kubwa ambayo anapenda kuja kila wakati.
Come on, sasa huyo mtu anahusika vipi? Wewe sio mwanafunzi, wewe ni mtu na maisha yako.
Kuna sehemu nzuri nataka tuende.
Wapi?
Utakupeleka.
Wewe unajua mimi Uswahilini sitaki kwenda kwa sababu mimi ni mtu na heshima zangu unajua.
Sikiza baby. Twende utapaona. Ni sehemu nzuri na salama, nzuri kabisa.
Security wise gari linaingia ndani.
Kila kitu, everything.
Okay. I always trust you. Okay, let's go.
Okay.
Let's go, baby.
Okay.
Zote nakupewa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yeah, andaa tu details zako.
Kweli.
I'm telling you. Hiyo room sio level yangu, nilihitaji Uswahilini bwana, nimeshakwambia pale.
Usiwe hivyo baby. Mbona pazuri?
In fact sijapapenda kwa mimi.
Basi bisika kitu kimoja. Nataka utulie baby. Sawa.
Okay. Sikuamini sana tu.
Kweli.
Ningekuwa sijaoa, ningekukaribisha nyumbani. Uje utamalaki.
Mti wake tatafuta.
Yeah, sure. Jumatatu utakwenda immigration, sawa?
Kweli.
Utapiga tu simu pale, ukifika utapokelewa kwa heshima zote na kupewa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yeah, andaa tu details zako.
Kweli.
I'm telling you. Ngoja, ngoja, ngoja.
Niende kwa sababu nakupigia.
Kwa makini.
Mume wangu.
Naomba unieleze. Huyu ndio mama yako mdogo eh? Naongea na wewe.
Wewe umenieleza, umesema una mume wewe. Kaniambia hana mume.
Nisamehe.
Wewe muda wa kusikiliza hakuna, unasikia?
Wewe ni mwanamke.
Wewe si kidume. Wewe tunaweza kutembea na wake za watu?
Mimi ameniambia hana mume, mwanamke mshenzi amesema hana mume kabisa.
Hakuna kuongea ondoka.
Unachelewesha, muda unaenda huu.
Basi jamani, kwani basi
Amka juu.
Simama, simama, simama.
mimi naomba kitu kimoja.
Hapa hapo usiongee.
Mimi naomba msinidhuru. Mimi nitawapa chochote mnachotaka.
Sikiliza, sikiliza.
Unasemaje?
Shika shika, achia mikono hiyo.
Hivi unaona mtu mzuri sana eh? Hivi nyinyi wenye pesa kwa nini mnapenda kutembea na wake za watu wewe?
Tuliza.
No, tumfanye nini huyu?
Basi jamani, niko tayari kwa chochote.
Maliza kila kitu. Maliza kila kitu.
Mimi niko tayari kwa chochote.
Unasemaje?
Upo tayari? Upo tayari?
Nitafidia mimi jamani, ameniambia
Ufidia. Wewe unajua thamani ya mwanamke?
Oh, nimmalize bro.
Ngoja ngoja.
Basi baba mke.
Alafu huyu nakutana naye huko.
jamani, mwanamke shetani.
Amka, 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 amka.
Mwanamke shetani.
Amka.
Kaka nakwambia mwanamke shetani.
Amka.
Mwanamke shetani.
Wewe si kidume kutembea na wake za watu.
Hapana bwana.
Wewe si kidume.
Hapana ndugu yangu.
Sasa sikiliza. Zamu yako.
Mimi naomba basi chukue
Unasemaje? Unanipangia? Unanipangia?
Hapana, natoa tu maoni, natoa maoni tu.
Eh? Unatoa maoni. Sasa ngoja mimi nikupe maoni. Poa.
Bana ndugu yangu, nakuomba unisamehe, niko chini ya miguu yako.
Unasemaje? Ngoja.
Nakuomba unisamehe, nisamehe ndugu yangu.
Simama.
Chukua basi, chukua hela. Hela ziko humo, hela ziko kwenye.
Geuka.
Aya!
Tulia, tulia, tulia. Lala chini.
Aya, aya.
Ole wako angalia. Wewe.
Aya. Nimechukua kila kitu, watu wabaya, watu wabaya. Mwanamke jamani, mwanamke mbaya. Mwanamke shetani, usiyepata kuona jamani, jamani mimi. Nguo zangu zote amechukua. Ameniachia suruali ya mke wake, nitavaaje suruali ya mke wake sijui nini Mungu wangu. Nguo hela zangu zote amechukua. Amechukua hela zangu zote. Natokaje mimi, natokaje jamani, natokaje?
Naomba koti.
Sikiliza, sio unakuja mbio mbio tu mara moja na kuomba koti wa. Sasa vipi?
Je, wewe mimi nimekupigia simu muda gani?
Wewe sikiliza.
Mtoke kule mje sehemu ya tukio. Mmechelewa mpaka mtu kashanimaliza, afu sasa mnataka kunizingua.
Okay. Wewe unajua mimi kichonchelesha?
Ah bwana, naomba koti.
Ngoja kwanza. Sio unakuja tu mbio mbio. Wewe unajua sisi tulichochelesha njiani?
Sasa wewe umechelewa afu mimi kashanimaliza ule mtu kila kitu.
Sio tatizo.
Nipe koti bwana. Ah, usete mambo yenu bwana.
Oa, sasa ngoja.
Oh, bro, sikiza.
Ngoja kwanza.
Je, tusizinguane.
Sikiza basi bro. Sister, okay. Wewe unataka nini basi?
Nisikilize. Kuzaliwa mjini sio kumiliki gari.
Sasa usiwe mkali
Sawa.
Kumiliki akili.
sasa, usiwe mkali sasa.
Mimi si ndo natoa mchongo, mimi si ndo natoa mchongo.
Okay,
Okay basi
Basi
lakini sio mkali.
yaishe.
kwani wapole tu, wewe mimi ndo nitamaliza mchezo.
Yaishe basi.
Sasa tabia zenu za kipumbavu hapa. Mtoto wa mjini afu mnakuwa mwelewi maana. Wewe lini uleta mchongo wa maana?
Sikiliza
Sasa maneno mengi ya nini ya
Sikiza nikwambie.
wewe, taratibu sasa kuleta habari zako.
sister?
Sikiza nikwambie, shika hizi. Haya, na wewe mwingine shika hizi. Kama mnaijua kazi ya madini, tafuteni ndio. Lakini sio kwa nini sasa?
Sasa ngoja, hebu ngoja kidogo sasa. Sasa mbona tunatoka zote hizo mwanangu?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Oh, sikiza.
Hizo nilizokupa peke yake zinakutosha.
Sister.
Nipe dili.
Okay, shakubali. Wewe si ndo mtu wetu wa kila siku.
Ndio manake ndio.
Eh, sasa kelele za nini? Si hamna noma la nila. Ikitokea lingine wewe kama kawaida mwanangu, au sio?
Mwambie basi yeye anataka kuzingua bwana.
Hapo mwanangu sio kinyonge na wewe.
Sio kinyonge, sio utafanyaje wewe Wewe ndo bosi sasa.
Wewe si unaona mzigo wa maana ule? Ah.
Kesho kwenye madili mwanangu utafanyaje?
Au sio?
Kwani hizi ndogo mtu wangu?
Ah, sio kiivo sasa.
Eh, maji kama yote mwanangu.
Wewe unaona alivyomjambisha ule?
Ah, mwanangu sijawahi kushika vitu kama hivi.
Familia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.